Mashabiki wamemuwashia moto kwelikweli bidada Zuchu baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba yeye mama mtoto afahamu chochote kile kuhusiana na mtoto aliyepatikana na pia hafahamu chochote kile kuhusiana na mimba ambayo ipo. So mashabiki wameweza kumwashia moto kwelikweli kwa hiki ambacho kimetokea. Swali ni kwamba mashabiki wamezungumza nini, mashabiki wamesema nini, na vipi kuhusiana na Zuchu naye pia amezungumza nini? Nikwambie karibu sana, kama unapokuwa kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, hapa unapata uchambuzi na story mbalimbali zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So karibu sana mtongo nguvu, usubscribe ili mradi uweze kupata update na kile ambacho ameweza kukizungumza Zuchu. So baada ya story nyingi sana kuendelea, story nyingi sana kutokea, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, mambo yamekuwa ni tashushu kweli kweli, na hii imezua gumzo baada ya bidada Zuchu kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba officially anasikia tu watu wanamtengenezea story kwamba ana ujauzito, anatengenezewa story kwamba amepata mtoto, anatengenezewa story kwamba amejifungua. Alafu muda huo mama mtoto afahamu chochote kile kuhusiana na mtoto, afahamu chochote kile kwa kile ambacho kinaendelea. Imagine hii. Yaani unapewa mtoto aliyokuwa mwenyewe huna mtoto. So Zuchu akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, jamani, akaandikaje? Nasikia nimezaa mie, sina taarifa. Haya, nikiripoti kutoka lebo, nikiripoti kutoka leba, naomba mkasikilize wimbo wangu wa Chinga unaitwa Uhakika Remix. Sasa hii ni post ambayo ameweza kuposti siku kadhaa nyuma, na baada ya hapo mashabiki wakaja kumwashia moto kweli kweli. Kuna huyu hapa anaitwa Meana Official anakuambia una trend kila page ya Udaku Official Zuchu. Kuna bahari tu anameweka ishara ya moto, lakini hapa tunaona Chinga mwenyewe anakuambia unakabia juu sana Malkia, asante kwa verse kali ya Bongo Flava mwaka 2025, heshima kwako. Alafu Zuchu akaja kujibu wimbo mkubwa sana Chinga, hongera kwa kazi kali, you gained a fan. Sasa mimi nataka nije kusomea zile comment ambazo watu wamekuja kumchamba Zuchu, kumwambia kwamba Zuchu unazingua, watu wanatamani mtoto, muulize Wema Sepetu kilichomkuta wewe, unazinguaje, unazinguaje, unazinguaje. Kuna huyu Shamira anakuambia anti mtu wa macho yamenitoka kwa kweli. Haya, Haji Manara akuja kuambia Miss Mama, Miss Hot Queen. Kuna mwingine anakuambia hata nyimbo nikute kwenye penzi fulani ndo linaanza, unaanza kuenjoy tu na huu wimbo. Anakuambia welcome back our cutie, verse kali sana da, sema Zuchu unazingua sana, kwa nini haujakubali kwamba kweli una mtoto? Sasa huku ndo SMS za shari zile nilizokuambia wamemwashia moto. Kuna huyu anakuambia hivi, wewe huangalii Wema alivyokuwa na mambo mengi hadi sasa hivi ameweza kupata mtoto anavyoshukuru. Mwingine anakuambia kiki za Zuchu zitakuponza, we mimba unayo lakini unajifanya kukataa mimba, ngoja mimba iharibike au mtoto afe. Anakuambia yani Zuchu unajua hadi unaboa, yani ningekuwa BASATA we ndio ungekuwa unaruhusiwa kuimba peke yako na Diamond, hao wengine kuku waende huko. Zuchu dada yangu, Zuchu shabiki yako, mimi hapa nazungumza na kukwambia kwamba acha hicho unachokifanya sasa hivi, kwa sababu utakuja kujikosti. Mimba unayo, mtoto unaye, sisi hatuna haja, sio lazima ukanushe, baki hivyo hivyo tu. Anakwambia mwingine, anakwambia we Zuchu, mbona unajua sana, lakini kwa nini unajifanya kukataa kwamba mtoto unaye na unatamba naye? Wewe tuambie tu sisi anko ni wa kike au wa kiume tumjue. Huyu anakwambia Zuchu unazingua kinoma mtu wangu, sisi tunategemea utuletee anko, alafu unaanza kujikatalisha hapo, mimba ikiondoka hiyo hatutakuwa na msaada na wewe. Comments zimekuwa ni nyingi sana, wako wanaompongeza, wako wanaomchamba kama hivyo, wako masuperstar, wako wengine wanakuambia momomo. Story ni nyingi na watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kucomment hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa bidada Zuchu. Vipi upande wako wewe, unaonaje hii? Zuchu ni kweli ameshapata mtoto lakini anaamua kuzegelesha tu watu au vipi? Hajapata mtoto na pia anaamua kusema ukweli kwa kile ambacho kinaendelea. Hebu niandike kupitia comment section hapo, lakini pia nakuomba sana ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili mradi ukaweza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So guess what? Zuchu anatutegelesha uvipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.